Nini kimetokea kati ya Romain Folz na wachezaji ambao Yanga imewasajili msimu huu, lakini pia na performance ya timu msimu huu?
Nafikiri ni muda, pengine alihitaji muda zaidi kuweza kutengeneza kile ambacho yeye alikuwa anakiamini. Ni mtu ambaye pengine hakuwa na timu kwa muda mrefu kwenye maandalizi ya msimu. Takumbuka mchezo wake alikaa na timu kama sio siku mbili siku tatu, akaenda kucheza mechi ya Rayon Sport, walishinda. Ni mechi ambayo ilikuwa huwezi kuweka maneno mengi sana. Kwanza ilikuwa ni tamasha, lakini ni mechi ambayo kocha pia alikuwa anajaribu kuangalia namna gani wachezaji wake wanaweza kafanya kile ambacho anakihitaji. Mechi nyingine ulikuwa walizicheza ndani, indoor matches walicheza nyingi sana Yanga, mechi ambazo zilikuwa zinaendelea kumpatia tathmini ya timu yake na falsafa yake inakwenda vipi,
Miongoni mwa waliocheza dhidi ya Tabora United, TRA
ya TRA. Lakini zipo nyingi ambazo wamecheza Avic pale ndani na zingine KMC, kuona kwa namna gani wanaweza kufanya timu yao kuendelea kuwa imara na kuendelea kutengeneza msingi. Binafsi naona kundi kubwa ambalo Yanga wamefanya usajili ni wachezaji wazuri kujaribu kupitia wasifu wao na sehemu ambazo wametoka kwa kile ambacho walikifanya huko, lakini naona bado hakuna muunganiko mzuri sana, hasa kutoka katikati mwa uwanja kwenda kwenye eneo la mwisho la uwanja. Namna gani viungo wanaweza kuifanya timu kutulia, namna gani wanaweza kuifanya timu kuwa na uelekeo mzuri, kwa sababu mara zote tunafahamu viungo ndio kama wana kuwa na maono ndani ya uwanja. Hapa tutakwenda taratibu, hapa tutakwenda haraka, hapa tutapiga pasi ndefu, hapa tutaondoka kwa pasi fupi fupi nyingi. Namna gani ambavyo wanaifanya timu kuwa katika uelekeo wa wakati wote uwanjani. Kwa hiyo nafikiri kwa upande wangu ndipo ambapo kulikuwa hakuna uelekeo mzuri sana, lakini muunganiko ambao ulikuwa unakosekana kutoka kwa wanaocheza eneo la kushambulia kuja katikati mwa uwanja. Kuna kitu kila nikikitazama naona Yanga inakosa mchezaji ambaye anaweza kuifanya timu kuwa calm sana kutoka katikati, lakini pia kuwa na jicho la utofauti na kile ambacho wengine wanakifikiria. Wameondoka wachezaji wawili ambao ukijaribu kutazama walikuwa ni uti wa mgongo wa klabu yao. Khalid Aucho, japo wameondoka wengi, lakini ukimtazama Aucho kwenye misimu ya mafanikio kwenye kikosi cha Yanga unamtaja kama mchezaji ambaye alikuwa bora sana kwenye kulinda na kutengeneza nafasi.
ya Yanga.
Unakwenda kumtazama Stephane Aziz Ki, ile X factor ambayo Fadlu alikuwa akiizungumza, Stephane Aziz Ki alikuwa ni X factor kwa upande wa Yanga. Pale ambapo mambo yanaonekana kushindikana, yeye alikuwa na uwezo wa kukupa kitu cha tofauti kwa mashuti makali, kwa kupiga pasi ama kwa kufunga mabao. Alikuwa na akili ya kipekee ambayo ulikuwa huiwezi kulinganisha na wachezaji wengine uwanjani kwa sababu ya maarifa ambayo amebarikiwa. Wachezaji wengine ukiwatazama unaona bado wapo kwenye kiwango flat, labda bado wanaendelea kupokea maelekezo tofauti tofauti, labda wanaendelea kubadilisha falsafa taratibu taratibu na wanajaribu kuingia kwenye mfumo kwa utaratibu mno. Pacome Zouzoua binafsi namuona ni mchezaji hatari, lakini kuna baadhi ya vitu akijaribu kuvipunguza na kucheza mechi nyepesi anaweza kuwa mchezaji bora na hatari zaidi ya hivi ambavyo yupo.
Sasa kwa tathmini hiyo ambayo umeizungumza, kocha Romain Folz ameshindwa kuitengeneza timu ambayo unaamini kwamba inazungukwa na wachezaji wenye viwango vizuri kucheza jinsi ambavyo watu wanahitaji, licha ya kwamba ukiangalia kwenye takwimu zake sio kocha ambaye amefanya vibaya sana na Young Africans.
Amefungwa mchezo mmoja na kuruhusu bao moja, ametoa sare moja
Amepoteza mchezo mmoja, ametoa sare na kuruhusu bao moja na kutoa sare mchezo mmoja dhidi ya Mbeya City ambao ulimalizika kwa suluhu.
ya Mbeya City.
Tukiangalia hii michezo yote ambayo Romain Folz amesimamia na jinsi ambavyo timu ilikuwa inacheza, ni wazi kwamba kuna namna ambavyo Yanga walikuwa wameshafika kwenye hatua ama level ya uchezaji ambayo haukuiona kabisa kwa Romain Folz.
Wanasema kitu chochote ambacho kinaenda kileleni kuna viwili, kuendelea kuwa hapo kwa sababu hauwezi kwenda tena juu kwa sababu umeshafika kwenye kilele.
Unarudi chini.
Kuna kusalia hapo kwenye kilele na kurudi chini.
Lazima urudi chini. Na lazima urudi chini.
Kwa hiyo kwa namna gani unaweza kumaintain kusalia hapa juu? Na ili uweze kumaintain ni lazima utafute namna ya wewe kukusaidia kumaintain. Mashabiki wa Yanga wanaijua timu yao. Ndio maana baada ya unajua kelele hazijaanza tu dhidi ya Mbeya City. Tazama mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi ya Simba. Ile mechi imemalizika, furaha ilikuwa ni kumfunga mtani, lakini ilikuwa ukitazama namna ambavyo timu inacheza unaona kabisa kwamba kuna kitu cha utofauti ambacho mashabiki hakikuwafurahisha.
Hata mchezo wa Sport.
Ukienda kutazama mechi dhidi ya Wiliete, mechi zote mbili ya Angola na ya Dar es Salaam, ilikuwa ukitazama unaona kabisa kwamba mashabiki wanachokifurahia kwa sasa ni ushindi tu, lakini namna gani timu inacheza bado kulikuwa na viulizo vingi. Na mechi ya ligi kuu wamecheza dhidi ya Pamba, msemaji wa Pamba akasema wamekubali wamefungwa, lakini watafute. Kuna clip yake moja alipost alisema mashabiki watakuja kuchapana viboko sijui namna gani wamuondoe si kocha. Kwa hiyo kwenye michezo yote ambayo Yanga amecheza, kwa timu kubwa kitu ambacho utaweza kumaintain ni kushinda, kwamba nitaendelea kushinda ili kuendelea kutengeneza ari ya ushindi ndani ya timu, huku ukijaribu kujenga taratibu taratibu.
Wakati huo unatengeneza pia kikosi.